E bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration bwana. Ukiona bango linasoma Mr House ujue kuna jambo ambalo linafanyika, au sio bwana? Umeona bwana eh? Umeona brand eh? Sasa bwana, mdau wangu leo bwana, nina kitu ambacho nataka nikuonyeshe. Bwana, mimi nimeletewa zawadi leo na dada yangu mmoja, mteja wangu mmoja ametoka mbele, umeona bwana? Umeona bwana, ametoka Marekani. Ngoja nikuonyeshe hapa. Mfumo yote ukija hapa na mazingira yako unaonekana. Umeona bwana. Sasa huyu mteja wangu ama huyu dada yangu bwana ametoka Marekani, ameniletea zawadi. Yaani kuonyesha hapa ndo kwa Mr House jamani eh. Aha. Zawadi naloletewa bwana. Mimi nikajua toolbox tu, nikajua labda nitakutana na mashine na nini vitu kama hivyo. Lakini vitu ambavyo nilivyokutana navyo kidogo vimekuwa vimeni surprise. Sasa ngoja tuangalie kitu gani ambacho nimeletewa na huyu dada ambaye ametoka zake Marekani, amekuja mpaka ofisini kwa Mr House, ameniletea zawadi hii hapa. Unaona mambo hayo. Kwanza hii ni slip ambayo ya malipo. Umeona bwana, hii hapa hii. Hii ya malipo kwamba kuna vifaa, unajua mimi mwenyewe nilikuwa sielewi hivi mambo, au sio bwana? Kuna vitu ukimpelekea mtu zawadi kikitoka nje lazima uvilipie, yani vionekane kwamba tukiachilia mbali na yale malipo sijui ya kusafirisha mizigo sijui nini, lakini kuna vitu lazima vitolee maelezo kwamba unapeleka kwa dhumuni gani, afu kuna namna ambavyo unalipia. Kwa hiyo hii bwana wanaita kizungu nini, ni drone sijui. Huyu bwana ameniletea huyu dada yangu, lakini kwenye kuniletea ikabidi pale airport atoe maelezo. Unajua hivi vitu vinatumika sana na wenzetu magaidi katika kuhakikisha na nini mipango yao inaenda vizuri. Kwa hiyo yeye ameniletea mimi kwa ajili ya shughuli zangu. Sawa? Kaona anapata tabu kushika shika makamera, sometimes mwenyewe anakuambia unapanda kwenye mangazi juu utakuja kudondoka. Kwa ameniletea hii kitu, hii ndo remote yake, hii ndo kile kina nini, ndo drone sijui mnaita wenyewe kama helicopter ndo kinapaa. Unaona bwana, afu hapa naona kuna kama chaji, sijajua kuitumia, lakini na wadau wangu na mimi wakali wa hizi kazi watanisaidia kufanya mambo haya yaende vizuri, watanipa maelekezo. Lakini kuna makorokoro hayo hapo, hayo mambo ni mengi sana. Kwa hiyo hapa nilipo nina furaha tele. Hichi kitu jamani, sijanunua nani, sijanunua makumbusho. Hili goma limepanda pipa, limetoka Marekani, USA, nchi yenye maandishi matatu. Kwa hiyo nadhani mnajua quality ya jamaa walivyo na nini, mifumo yao ya vitu vyao. Unaweza ukagoogle hapo ukaangalia brand inaitwaje, kampuni gani, sijui ni kampuni gani, lakini kwa wale madirector na nini wanaelewa. Hii sio zawadi ndogo kwangu. Nakushukuru sana dadangu, umesupport harakati, na ndio kila siku nasema uzuri wa kufanya kazi hii ni nini? Flash yake nadhani. Flash sijui, memory card sijui anajua wenyewe. Uzuri wa kufanya kazi kwa uaminifu, matokeo yake yanakuaga hivi. Kwa hiyo mdau wangu, vijana wenzangu, tuendelee kupambana. Pesa zipo, gift kama hivi ukiwatendea watu uzuri unapata. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe kuchagua tu fungu lako, unataka kuelekea wapi. Kuwa mjanja mjanja au kuwafanyia watu mazuri ili na wewe wakulipe mazuri. Sijaomba, sijafanya nini, leo tu surprise nimeletewa ofisini. Kwa hiyo nakushukuru dada yangu, nimepokea. Asante sana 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 sana.